Kwa sababu ya hoja anatamani kuua watu. Watu wenye akili timamu hawaogopi kifo, kwa sababu immediately umezaliwa, immediately safari ya kufa inaanza. Tunachojali ni unakufa namna gani na kwa sababu gani. Kwa hiyo Watanzania na Watanganyika wenzangu, tunawaambia hawa wababaishaji waache michezo wanayofanya. Watu wenye akili timamu hawatishwi. Mimi nimevuka level ya kutishwa, ninafahamu. Ndio maana ninazungumza, kwa sababu kwanza nimevuka level ya kuhongwa, nimevuka level ya kutamani vyeo, nimevuka level ya tamaa za kipumbavu. Mimi nimekubali utu alionipa Mungu, ninawajibika kwa taifa langu. Kwa hiyo biashara za kubuni makosa makubwa makubwa ili kutisha watu zikome. Na mimi ninakataa. Kuna kauli ya kusema sijui napokea amri kutoka juu, amri kutoka juu. Mtu yoyote anayepokea amri kutoka juu bila kuzihoji ni mpumbavu. Nchi hii sio ufalme, ni nchi inaongozwa kwa sheria na katiba. Na hili namwambia wazi IGP, uko hapo kikatiba na kisheria, hatukuogopi. Ukitaka siasa, vua magwanda, toka kwenye bunduki, njoo jukwaani. Hoja zetu ni za kisiasa, anazijibu kwa bunduki. Hili nalizungumza kabisa kwa vyombo vyetu vya usalama. Kama haviwezi kuwakemea watawala wanapotaka kuiba rasilimali za nchi kwa mikataba ya kilaghai, wakae kimya tukikataa. Halafu leo hii wanatisha Watanzania kutuua, wanatisha Watanganyika kutuua. Nataka kusema rasilimali za Tanganyika tutazilinda for whatever cost it takes, hata ikibidi maisha na uhai wetu. Hiki ni kiapo nilisema toka siku ya kwanza. Kama mazuzu tu tunakaa chini, mtu anakuambia dini, udini pumbavu. Huu ni upumbavu wa kiwango cha PhD.